Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe. Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Kesho ni Tuesday, tulikuwa tumesema maandamano Tuesday. By the way, mimi initially I was very ready to take it to the streets. But after kukaa chini, nikajifikiria, nikajoin dots, nikaangalia the purpose why I'm doing this demonstration, nikaangalia inaenda kuni benefit na nini, nikajiambia manze, nitakuwa loser mkubwa sana nikisema kesho siendi job, ati naenda maandamano. Nyinyi mnaenda kuandamania Albert, mnasema justice for Albert. Hii time mnaenda kuandamania, baba Albert amekwambia anataka maandamano. Does the family of Albert imekwambia muende mukaandamania Albert apate justice? Hii time mwenye wewe unaenda maandamano, jua baba Albert already ameshatumiwa 2 million na President William Ruto. Raila Odinga amemtumia 1 million, Governor Gladys Wanga amempatia 1.5 million na akapromise atampatia a 4 bedroom house. Wewe uko hapa bado na unaenda kuandamana. Haya. The same same family, Governor Sakaja alipromise atafundisha huyu mtoto hadi siku anasema shule imemchosha. Bibi Albert anatafutiwa kazi kwa county government ya Nairobi. Wewe bado kesho unaenda kwa street. If you are going at all to the street, enda uka demonstrate against extrajudicial killings ama enda uka demonstrate uchumi ni mbaya, bad governance ya President Ruto ama anything ingine. But kama utatoka kwa street tunaenda kudemonstrate ati justice for Albert, justice for Albert, when the family iko relaxed, then wewe I think kichwa yako ni mbaya. Si hata naongea vibaya, but jaribu kujoin the dots. Eh? Hata those people who are organizing these demonstrations, au ma bloggers na ma influencers wenye wanawatulia those posters, hao watu wako na basic wako na payslip manze. Uko hapo you are doing it, una shout hapo, oh, free so and so, oh, must go, oh, must do, sijui angoa. Yet at the end of the day ukishikwa utapotea, tutakukota mahali huko kwa bush ama kwa miwa ama River Yala. Hawa si unaonanga wakishikwa hawakai. Ule akishikwa atabiliwa out na mse fulani, akishikwa atapost kidogo ashatolewa. Hawa si wako na payslip manze, hawa watu wako busy, ama bloggers ama influencers wako busy. Hii kitu at first ilianza vizuri last year, hiyo last year June, hiyo tukistorm parliament, that one was genuine, juu hakuna mtu aliona ikikam. But from there hapo ndo wanabiashara wakaingia. So mimi basically mi naweza kuencourage, yes, as a youth, yes, na feel vibaya, the economy ni mbaya, everything is not working, the system is rotten, but that doesn't mean naweza ni sacrifice life yangu ama ni encourage another youth to sacrifice life yake akufe online. We need you, like tunakutaka time yenye tutakomboa hii nchi, at least pia ukule the fruits of vitu ulipigania. So the best way, let's look for other channels za ku air our views, eh? Let's try inaitwaje? Let's try inaitwaje dialogue, peaceful conflict resolution. Venye na mimi ushinda nimeinsist, eh? Mimi na believe whatever the cause tunafanya, we have the blessings of our parents, the gods are on our side. Now tutakuja kushinda hii vita, but we won't win this fight if nyinyi wote mnataka kukufa. So mkishakufa wote, who do you want to fight for this? Who do you want to fight against this bad governance? Eh? So there's no need ya kwenda huko. Me what I know, the streets will be kesho the streets will be actually, itakuwa smoky, itakuwa on fire. That's what I know. Na mi kitu najua nenye naweza kuambia, violence haijai solve anything. Violence haijai solve anything. If there's a problem, let's sit down to identify venye tunaweza address your issues as the youths of this nation instead of taking it to the streets.
Ujumbe wa msiba hapa nyumbani, sababu tangia nitoke hapa niende Nairobi, niliondoka hapa ikiwa nimemfuata Albert akiwa ni mgonjwa, akiwa ameshikwa na polisi, lakini habari nilizopata huko ni jana ndio nimeleta habari kwa watu wa Kakothi na Kokwanyo kwa ujumla kwamba Albert ameaga dunia. Kwa hivyo ni wakati wa maombolezo, na napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, kwa sababu wakati huu kutoka hapa na kuendelea mbele ni Mungu tu tunategemea atusaidie, ni Mungu tu tunamtegemea. Kwa mengine mengi ambayo yako, Kama si Mungu hatutaweza. Kwa hivyo nimekuja kwa sababu ya kuleta ujumbe wa kifo na bado tunalia. Nafikiri ni hayo niko nayo. Kama nilivyosema hapo awali, nilivyotangulia kusema ya kwamba namshukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huu kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo. Mzee Raila Amolo Odinga ambaye pia ni mzee wetu alichukua fursa ya kunipigia simu akiwa nje ya nchi na tukazungumza naye akanipa pole yake. Pia Mama Gladys Wanga pia amekuja nyumbani na kutokea hapo nyuma amekuwa akiniuliza wakati kwa wakati vile ninavyoendelea huko Nairobi, maanake Nairobi si nyumbani. Tumekuwa tukiwasiliana. Pia siwezi
Baba Ojwang, naona umeanza kwenda side ya government. Umeongea na president kwa simu na umepewa 2 million through Gladys Wanga. Vijana wengi wamepoteza maisha through hii government na president hakuwahi wapatia pesa. Ni vile sisi wa Kenya watu waliingia barabarani wakapiga kelele, mtoto wako apate justice. Hiyo ndio ika draw attention ya government kwako. Otherwise tungenyamaza, hii kesi ingeenda hivi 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 na hivi hivi na hivi na ikaishia hivyo. Itafika mahali you'll have to choose, unataka kukaa na serikali ama unataka kukaa na Wakenya. Wakenya tuliamua kukusupport. Hatutaki mambo ya hii government. Tuliamua kukusupport, mkaeka namba zenu za simu, watu wakatoa pesa mpaka zikajaa, mpaka mkatengezewa account ya bank na Eric Omondi na Hanifa wakatengeza, which I think mchango bado inaendelea huko. Sasa vile nawaona ameanza sasa kuingia kwa circle ya serikali, you'll have to choose, kwa sababu sisi we don't want anything to do with this government. Hii government imetesa Wakenya kutosha. Eh? Kwani hii pesa Wakenya wamekutumia na support Wakenya wamekupatia itoshi mpaka unaona unataka sasa kusapotiwa na serikali? The only support tunataka kwa serikali ni kuchunguza wakina nani waliua mtoto, washikwe, wapelekwe kotini na wapelekwe jela. Mambo ya kwamba unaanza kupewa pesa, sijui umeshukuru Ruto, umeongea, unaongea naye ni what are you talking with him about? Aya, sawa, ameongea, pesa yake unachukua ya nini? Hiyo pesa unapewa unajua imetoka wapi? I don't feel good about this. Mi ni mtu napendaga kusema chenye na feel. Eh? Kama unataka kuanza kukaa na serikali, sema tukuachilie hiyo serikali. Na kama unataka kukaa na Wakenya, kaa na Wakenya. Hatumepewa 2 million. Na Wakenya wamesimama na kwani unafikiri tusingeenda kwa street, Wakenya wasingepiga kelele, hii kesi ya kijana wako ingefika, hata labda isingesikika. Vijana wangapi wamepoteza maisha na hii kwenda mahali popote? Tulia na Wakenya. Ukipewa kitu kutoka kwa president mwambie thank you. Ndio umeomboleza na mimi as a parent, but sitaki anything from you. Kenyans have stood with me. We ukipewa unachukua, ukipewa unachukua, ukipewa unachukua.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.